Don't joke to M23, my bro. Don't joke. That is army for the people. Don't joke. Don't joke. Move, move, quickly, quickly. Jump, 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 quickly, quickly, quickly. Hey, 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 quickly, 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 quickly.
Uingereza imeonya Rwanda kwamba inaweza kuathiri msaada wa dola bilioni 1 kutokana na kuhusika kwake na machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kikao cha kilichoitishwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo jana kikishindwa kusimamisha hali inavyoendelea kwenye eneo hilo ambako waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanaendelea kuudhibiti mji muhimu wa Goma na maeneo mengine. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Lammy ameliambia bunge kwamba Rwanda inapokea msaada wa zaidi ya dola bilioni 1 kila mwaka kutoka jumuiya ya kimataifa, zikiwemo takriban dola milioni 40 kutoka Uingereza, lakini misaada yote hiyo sasa iko hatarini kukatishwa kutokana na mashambulizi yanayoendelea dhidi ya majirani wa Rwanda. Akizungumza bungeni, Lammy alisema, na hapa namnukuu: "Sisi kwenye bunge hili tunaweka wazi kwamba hatuwezi kuwa na nchi ambazo zinatishia heshima na mamlaka ya nchi nyingine. Kama ambavyo hatuwezi kuvumilia hilo kwenye bara la Ulaya, hatuwezi pia kuvumilia popote pale linapotokea ulimwenguni." Mwisho wa kumnukuu. Msimamo huu wa Uingereza unafuatiwa na ule wa Ujerumani na Marekani ambazo kwa pamoja zimeeleza wasiwasi wao juu ya uungaji mkono wa Rwanda wa kundi la M23 ambalo kwa sasa linadhibiti sehemu kubwa na muhimu za mashariki mwa Kongo, eneo tajiri kwa madini na rasilimali nyingine. Katika kile kinachoonekana kama mwelekeo wa vita hivyo kugeuka kuwa wa kikanda, Rais Paul Kagame wa Rwanda ametoa kauli kali hivi leo dhidi ya uwepo wa vikosi vya jeshi la Afrika Kusini kwenye eneo la mashariki mwa Kongo, akisema jeshi hilo halina nafasi yoyote hapo na kwamba nchi yake ipo tayari kukabiliana chochote kutoka Pretoria. Tayari wanajeshi 13 wa Afrika ya Kusini wameshauawa kuanzia wiki iliyopita hadi sasa, wakiwa kwenye makabiliano na wapiganaji wa M23 wanaoendelea kuyatoa maeneo kadhaa mashariki mwa Kongo. Kwenye mkutano ulioitishwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais William Ruto wa Kenya hapo jana, Kagame aliweka wazi kwamba nchi yake haitaweza kuyumbishwa kwenye msimamo wake juu ya kile kinachoendelea kwenye eneo hilo, huku akilaumu jumuiya hiyo kushindwa kuwa na meno wakati Kinshasa ikitengeneza matatizo kwa kila upande.
I for one, I saw it coming to be where we are.
Nilijua mgogoro huu utafikia kiwango hiki kwa sababu nilikuwa sioni mtu anayebeba dhamana ya kusimamia mambo wakati yakienda kombo. Kwa hili ningetaka kuiuliza jumuiya yetu wenyewe, kipi tulichokuwa tunakitaka mwanzoni? Tulifanya nini kukipata? Tunafanya nini sasa na tutafanya nini kwa baadaye? Niliuliza kwenye mkutano wa mwisho wa kilele, iko wapi Jumuiya ya Afrika Mashariki na kweli inajua ikitakacho?
East African Community, or does it exist? And exists for what?
Kwenye mkutano huo uliofanyika kwa njia ya mtandao, Rais Felix Tshisekedi wa Kongo hakuhudhuria, ingawa jioni ya jana alihutubia taifa akisema kwamba jeshi la nchi yake liko tayari kupambana na kurejesha kila kipande cha ardhi kilichotwaliwa na wapiganaji wa waasi.
Na msikilizaji, tukisalia hapo hapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais Felix Tshisekedi amesikika akisema jeshi lake litajibu kwa ukakamavu mkubwa katika kipindi hiki ambacho wapiganaji wanaoungwa mkono na Rwanda wakiteka eneo jipya la mashariki na kuonya juu ya uwezekano wa kuenea kwa mzozo huo kikanda. Nimemuuliza mchambuzi Barrack Muluka akiwa Nairobi, Kenya, Tshisekedi anataka kufanya nini kwa kauli yake hii mpya?
Sidhani kwamba anazungumzia kwa jibu kwa maneno. Nadhani kwamba anazungumzia kwa kuweza kuwasukuma wanajeshi wake kuanza vita dhidi ya Rwanda.
Muluka, kwa nguvu ipi wakati tayari hata Goma inaonekana askari kwa upande ule wanajeshi wanasalimu amri kwa wapiganaji wa M23?
Kwa nguvu za atajaribu tu naye kuweza kuwasukuma askari wake. Itakuwa ni lazima waweze kuwakabili M23, na wasipowakabili M23 itakuwa ni kama kurejelea yale mambo yaliyotendeka katika mwisho mwisho wa miaka ya 90. Itakumbukwa kwamba Paul Kagame, Yoweri Museveni na yule Desire Kabila walitokea tu upande huo huo, wakapita huko Goma na wakaenda moja kwa moja hadi hatimaye wakafika Kinshasa na kumweza kumdukua Mobutu Sese Seko. Hivyo basi huenda historia ikawa inajirudia na kujirejelea, iwapo kweli Rais Felix Tshisekedi atakataa mambo ya mazungumzo na kufikiria kwamba achukue suluhisho la kivita.
Kwa nini Tshisekedi anakataa kwenda katika meza ya mazungumzo? Jumuiya ya Afrika Mashariki imeendelea kupigia msumari jambo hili.
Mara nyingi huwa ni mambo ya madini wanapozungumza na kumwambia kwamba itabidi hawa uishi nao vizuri, itabidi tuweze kukubaliana vitu fulani fulani. Kwanza ikumbukwe kwamba kuna zaidi ya magenge 120 ambayo imejihami, na wao pia itabidi washirikishwe katika mazungumzo, kwa sababu unapozungumza na baadhi ya wahusika na wengine unawaacha nje, wale ambao wameachwa nje huwa pia wanazoa matatizo na machafuko.
Bila shaka umefuatilia utupishanaji wa maneno, kauli kali kati ya Ramaphosa na Rais Paul Kagame. Kumekuwa na kauli za minyukano minyukano, na hii ni tatizo lingine.
Iwapo kutakuwa vita, kwanza kabisa Rais Cyril Ramaphosa yeye atakuwa na kibarua kisicho kigumu au kizito kama kile cha Rais Kagame, kwani uwanja wa hiyo fujo uko mbali na nchi yake ya Afrika ya Kusini, lakini Rwanda inapakana na DRC. Hivyo basi akilete hata kama ni askari wake, basi wao watakuwa uwanjani kule wanaendelea na vita na fujo, lakini kule maisha ya Afrika Kusini yanaendelea kama kawaida. Hivyo basi namuona akijiingiza katika hivi vita kwa upande wa Felix Tshisekedi.
Kwa nini Ramaphosa wanatofautiana na Paul Kagame? Kuna nini nyuma ya hili?
Madini, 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 hakuna kitu kingine. Madini, madini, madini.
Safari hii wito wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa kutaka Tshisekedi aende kuzungumza na M23 utasikiwa?
Hana kingine anachoweza kukifanya. Huenda akakataa kwa leo, lakini baadaye atasalimu amri, ataketi chini, atazungumza na M23 kwa sababu M23 wameshafika Goma na wanaendelea.
Ni Barrack Muluka huyu ambaye mchambuzi wetu akiwa Nairobi, Kenya, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita.